Konki, unanipiga mimi?
Nimekupa mfanyakazi au ngoma ya kupiga?
Nampiga kwa sababu nina mamlaka ya kumpiga, maana ni mfanyakazi wangu.
Nyie kina mama vipi? Mtu ukimlipa mshahara ndio uwe na haki ya kumpiga?
Hayakuhusu.
Huo sio ubinadamu. Umeniambia nitafute mfanyakazi, alafu sasa hivi unakaza kumpiga mpiga tu.
Hiki ulichokifanya utakilipia maisha yako.
Unasema kufa? Mimi nishakufa, bado kuoza tu. Badilika wewe na mwanao. Hii ni dunia. Unaweza kufa leo au kesho. Mwanao atabaki na nani?
Ah, kumbe wewe jeuri, nitakuonyesha.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Nifanyie hivyo Kapipi, nionee huruma hata kidogo tu, tajirekebisha.
Kwani unasubiri nini tena? Hujampa nauli? Fanya haraka asije akachelewa magari, maana huu muda ndo wa magari. Ikifika jioni magari yanasumbua.
Wifi jamani, kosa kidogo tu ndo maneno yote yanakutoka.
Usiongee na mimi tena, funga hilo kopo lako. Sijaongea nawe, nimeongea na kakaangu.
Usikuze mambo, isitoshe ni rafiki yangu. Kweli unanifanyia hivi mimi leo?
Dora, rudisha mfuko ndani.
Kaka unasemaje? Yaani nguo nimezipanga, umesema mtu aondoke, sasa hivi unaniambia nirudishe ndani. Sikiliza, nguo nimepanga kwa haki, naomba huyo mtu aondoke. Simtaki kumuona humu ndani.
Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Kipindi tunaumbwa hapa duniani, kila mmoja alipewa ubongo wake tofauti tofauti. Huyu kavaa sketi, kavaa gauni, hana sifa za kuvaa gauni. Kwa hiyo usimlaumu Mungu kwa kuumba machizi. Yana makusudi. Wote kwenye akili tungekamilika, unahisi hawa wangeishi wapi? Usimlaumu Mungu kwa uumbaji wake, na wala usimkosoe Mungu kwa uumbaji wake. Hii ni misalaba tumeandaliwa sisi ambao wenye akili timamu. Ni ngumu watu kama hawa kuwa na akili timamu. Chizi hatupwi na binadamu. Hawa machizi wanaotoka kwa Mwenyezi Mungu tumeumbiwa sisi.
Kaka, huyu sio chizi, anajielewa vizuri anachokifanya kizuri kibaya anakijua huyu. Naomba aondoke.
Mdogo wangu, huyu ni mtoto. Kwenye jambo la kujua jema na baya bado. Kwa hiyo mwache. Akili kikomaa, akianza kuacha harufu ya maziwa mama yake ataacha huyu. Rudisha vitu vyake. Msamehe tu bure.
Kaka umeona? Yaani mtu namsamea angalia bado ananizomea. Ili toto kweli akili zake. Hebu shika minguo yako ondoka ndani.
Wewe na kaka yako inabidi mtafute mfumo wa kuishi hapa duniani na sio kuishi kwa kutisha watu.
Kuwatisha na kutokuwatisha, nahisi majibu ushayapata. Endelea.
Dada yako kazidiwa.
Kazidiwa?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye.
Dada yako ananitafuta kitu gani? Nitazungumza hivyo kwa maana siku zote Waswahili wanasema kunguru kumnya binadamu sio shabaha, bali anabahatisha. Ila dada yako anataka kufanya kama ni mshale ambao kaulenga, kafanya sawa sawa kabisa.
Anko, mbona sikuelewi? Unaongea mafumbo yani na nahau. Mimi shule sijaenda, yani sijasoma kivile kusema nielewe unachokimaanisha.
Utanielewa, usijali. Katika mtu ambaye ni mstaarabu sana, mmojawapo ni mimi. Sijawahi kumkera mtu wala sijawahi kumchukiza mtu. Dada yako alinifuata kistaarabu sana kumkopesha kiasi cha fedha, na ahadi yetu ilikuwa ni ndani ya wiki tu. Sasa ni mwezi huu, hajanirudishia kiasi changu cha fedha. Ila mimi nakupa salamu tu, zifikishe. Nichezeni popote, ila sio kwenye hela yangu. Nitakuja kumfanyia kitu mtaa mzima aweze kuniongelea vibaya. Mwambie nampa ndani ya siku 3 hela yangu ameirudisha.
Anko, nimekusikia nimekuelewa. Lakini kwenye hilo deni mimi sihusiki. Wakati mnapeana hiyo pesa mimi sikuwepo.
Naomba mfikishie hizi salamu. Sihitaji matatizo na nyinyi.
Anko, ndio ni kweli inauma ukimkopesha mtu pesa afu hajakulipa. Lakini ingekuwa vizuri umfuate mwenyewe, kwa sababu nikiangalia hilo deni inaonekana kuna matatizo yamejificha.
Hata kama hamjaja wote, ila nimekufikishia ujumbe uweze kumfikishia dada yako. Hicho ninachokuomba, mfikishie hizi salamu. Na ndio maana nikakuomba samahani sana. Mwambie dada yako asichezee na hela yangu, ajui nilivyoipata, ajui nilivyoitolea jasho.
The number you're calling is not reachable at the moment. Please leave a voice message after the beep or try again later.
Dola, hebu acha uongo. Hapa ni nyumbani kwenu? Usinidanganye Dola, mimi nakujua vizuri. Hebu niambie ukweli, humu ndani hujaja kudanga? Maana mjumba mzuri hivi unang'aa, anakulipa shilingi ngapi? Najua Dola, humu ndani utakuwa umefuata mwanaume kabisa. Yaani najua tabia zako kabisa jinsi ulivyo. Hebu niambie, mjumba mzuri hivi anakulipa shilingi ngapi?
Ndio kilichokuleta hapa? Kama mmeweza kuongea, naomba uondoke. Haujafungiwa mlango.
Dola we naambia, yani mimi simchukui. Ujue mimi nimekuzoea kwa mtaani huku danga. Unakumbuka kina Saiti walikuwa wanakupa bukubuku, jelo jelo hivyo unaona unakubali. Hebu niambie sasa, humu ndani wanakulipa shilingi ngapi? Si kama ni zile jelo jelo unapewa tu kidanganisho tu popcorn umeenda ndugu yangu. Hebu niambie humu ndani kweli wanakulipa hela kubwa? Yaani huu kama sio 500,000 kwa siku. Hey. Hey, naambia shoga yangu. Yaani hatuambizani mwenzangu mpata sponsor humu ndani. Jamani hadi taa hizo angalia. Hadi moyo wangu umeenda pu. Hey. Ndugu zangu, hatuambizani kweli Dola. Leo hii unaniona mimi mwenzio tena.
Umefuata nini nyumbani kwetu? Toka nje.
Dola. Hapa kwenu hapa. Ui, wewe hapa kwenu hapa.
Kumbe maskini jeuri eh? Hautaki kutoka humu ndani. Liso, hebu jaribu kujielewa. Ujue hapo ulipo unachafua viti. Sawa, kabla sijakuzuru, naomba uondoke kwenu.
Ah, Dola, ndio maana vile 10,000 kunanipa. Kumbe hapa ndio kwenu. Na ndio maana siku hizi umejiona keki huku wewe mwenzangu ugali. Dola. Hatuambizani. Yaani hata kukaribisha hamna. Kwa hiyo zamani kuna nikaribisha kwenye ile mjumba wenu mbovu. Nimeshangaa yule Dola wa zamani na wa sasa hivi ni tofauti. Yaani zamani ulikuwa hata upigi mswaki. Yaani hata kusuka nywele hata kusugua gaga ulikuwa uweze, lakini mwenzangu sasa hivi unang'aa. Sijakupa maua yako, yaani unang'aa. Mwelele, na maana sasa hivi unalinga hata kunichamba, mwenzio unanichamba, umeshaniona kama matako yako. Jamani Dola.
Naomba uondoke. Toka nje.
Ina maana unataka kuniambia wewe aliyenileta humu ndani ni ufi yako? Jamani ni mzuri. Anang'aa, yani anang'aa. Bibi yangu alikuwa ni mshombe shombe lakini kwake hafikii. Hata kuniambia kama mpata wifi mzuri hujaniambia. Jamani Dola. Yaani mwenzio unioni wa maana tena, unataka kuwa ulivyo mweusi hivyo na roho yako iwe nyeusi utafananaje sasa? Hey, liwalo na liwe ndani sitoki. Kuzuri hivi.
Au Liso, umetuma uje niloge? Kwani kwangu wewe unataka nini? Au ni kitu gani mimi nilichokuibia wewe? Imefika hatua unaamua kunifuata hadi nyumbani kwetu. Kweli hiyo? Nisikilize Liso. Sijawahi kukuibia kitu chochote kwako. Naomba uondoke nyumbani kwetu kiustaarabu tu, bila shida yoyote. Nyanyua hiyo miguu yako, nenda nje. Geti bado halijafungwa.
Jamani Dola. Yaani unaniambia nitoke nje. Aliyenileta humu ndani ni wifi yako. Afu unanitoa nje kweli? Dada wewe. Mzalamu sio Mzalamu, Mtanga sio Mtanga. Hueleweki.
Kamsubirie nje.
Ngoja basi aje mwenyewe.
Kwanza hapa hamna baa ya kudangia. Naomba ukadangie huko nje. Humu ni ndani.
Jaribu kunielewa, aliyenileta humu ndani ni wifi yako. Alafu mbona huna adabu? Kumbuka mimi ni mkubwa kwako. Na isitoshe, mimi ndo nimekufundisha usichana. Unakumbuka ulipokuwa unakaa mchafu mchafu, ueleweki mbele wala nyuma, au kisogo kiko wapi au kichwa kiko wapi. Alafu leo unaniona takataka.
Kwa wanaume wameisha nje au? Toka. Katika watu waliotoka kwenye udongo mgumu, wa kwanza ni wewe. Yaani upo kwa watu unapiga nne. Haujui hicho kiti kimenunuliwa gharama gani, wewe unafika tu nakaa. Liso, naomba uende nje. Maana humu ndani hatusaidiani kudeki.
Sawa mama, natoka. Lakini kumbuka, hii ni dunia, tutakutana.
Kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo.
Liso, umemsikia dogo anachokuambia, lakini umekuwa mbishi wa kuweza kuondoka. Ina maana unataka vita na dogo eh? Au unamtafuta nini dogo? Nitamani kuambia siku nyingi sana, Dora sio saizi yako na wala sio level yako, hata kama elimu hana. Wewe ndo sababu kubwa iliyosababisha Dora mdogo wangu asifanye mtihani ya form 4, yani asifaulu. Leo hii ya maisha, lengo langu dogo au ina mara mbili yake, yani anizidi mimi mara mbili, lakini kwa sababu ya urafiki na akili zenu umefeli. Maana elimu ni pesa. Mdogo wangu,
Abe kaka.
jaribu kuchambua marafiki ambao unatakiwa kuungana nao kwenye haya maisha ya duniani. Marafiki kama hawa hawafai, yani hawakustahili, hauendani nao kabisa. Yani kiufupi, huyu si saizi yako. Sasa kwa nini uwe na rafiki ambaye unamzidi kwa kila kitu? Kocha msingi, tafuta marafiki ambao wewe unaenda nao, naweza mkashauriana kila kitu. Na watu kama hawa kwa lugha nyingine ya kidunia ni maskini, yaani ni rafiki maskini, hakusaidii chochote, hata kama ndio wana mawazo ya umaskini, lakini hayakuhusu wewe mdogo wangu. Wewe umefuata nini hapa?
Haya yote yaliyosababisha mpaka wewe anaingia ndani ni mchumba wako. Nilikwambia mapema mfukuze mchumba wako ndani, hutaki kuelewa. Asa ona mpaka tunaanza kuingiziwa vitu vya ajabu ndani.
Akinyanyuka pale, naomba kachukue sabuni ya maji au ya unga, futa futa, mwagilizia mwagilizia uchafu wake wote. Na kama ukishindwa, kwa sababu kuna magonjwa ya watu maskini maskini, hasa ya ngozi, nitafanya mwenyewe. Maana mimi hata kama nikifa safi, nishakula ugali vya kutosha. Mdogo wangu wewe bado starehe hujazijua. Wewe toka nje.
Halafu Liso, kuanzia sasa hivi mimi sio rafiki yako. Katafute marafiki zako huko mnaokaa nao chumba kimoja, sawa? Cha kwanza wewe mwenyewe ushanikataa. Nashangaa unajishobokesha kwangu. Naomba uondoke.
Nafikiri humu ndani kuna konki. Nikwambia huyu ana wivu wa mapenzi huyu. Amemfuata hapa konki, sijui kashangaa amemfuata mtu gani. Amemfuata konki, shemeji yangu. Shemeji yangu anaendana na mdogo wangu. Angalia wakisema pamoja. Pua na mdomo.
Kaka, sijawahi kukuomba msamaha kwa ajili ya marafiki. Ila kwa huyu naomba unisamehe. Kwa sasa hivi nitaangalia marafiki wa kukaa nao, sio kwa huyu.
Samanini, najua nimewakosea.
Hey, kaka, umemfukuza huyu, bado mke wako.
Tupo hapa na zaidi ya hapa, na wakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.